Haleluya. Mpo?
Tupo.
Mwombe mwenzako karibu nyumbani kwa Bwana. Na wasalimu katika jina la Bwana. Haleluya. Tunaendelea na somo letu la imani. Wale ambao tulikuwa nao kwa kipindi kirefu, tulikuwa kwenye kile kipengele ambacho kinasema imani haba. Tulipita na mistari mingi kweli. Tukaona kwa imani ikiwa haba au chache, unaweza pia usipokee. Tukaona ni kizuizi kingine cha kutokupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo tunasogea kipengele kingine, kuwa tukiomba tunapokea kwa imani.
Amina.
Tukiomba, tukipeleka mahitaji yetu kwa Bwana, tunapokea kwa imani hivyo hivyo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, tukipeleka mahitaji yetu kwa Bwana na kama anatujibu na tunapokea kwa imani, kwa sababu nilisema imani ni uhakika. Tukishapokea kwa uhakika, baadaye tunakuja kuyaona. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu kingine. Tunaishi katika mwili wa damu na nyama, lakini tunaenenda kwa imani. Haleluya. Tunaishi kwenye mwili wa nini? Tunaona huu mwili wa damu na nyama, lakini kama tunaishi kwa mwili wa damu na nyama, kwa swala la imani tunaenenda kwa imani. Haleluya. Nikuongezee hiyo tu. Hiyo nimekuongezea tu, haipo kwenye somo. Lakini mchungaji anaweza akatusomea maandiko wa Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Tunaenda kwa imani, hatuendi kwa kuona. Haleluya. Na hapa ndipo tunapoboronga. Sasa tunatamani saa hiyo tuone. Tunaanza kupokea kwanza rohoni, baadaye vinakuja mwilini. Na sasa tunaanza kupokea kwanza rohoni. Kule kwa macho ya rohoni tunaanza kupokea. Tukitoka macho ya rohoni vinakuja huku nje. Ingawa tunaishi katika mwili, lakini tunaenenda kwa imani. Ngoja confirm hapo kikusaidie tu.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema maana twaenenda kwa imani si kwa kuona.
Nasema
Maana twaenenda kwa imani si kwa kuona.
tunaenenda kwa nini? Si kwa kufanya nini? Tunaenenda kwa imani. Mwendo wetu ni wa imani, si kwa kuona. Na hapa ndio tuna shida. Watu wengi wanataka waone kwanza. Haya macho ya damu na nyama yaone kwanza. Mungu akaagi hivyo. Swala la kumwendea Mungu ni tunakwenda kwa imani, hatuendi kwa kuona. Haleluya. Tunaenda kwa nini? Kwa imani. Mwendo wa kumtafuta Mungu tunamtafuta kwa imani, si kwa kuona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nikakuongezea kipengele kingine, na kama tunaenda kwa imani na kupokea maombi tunapokea kwa imani pia.
Amen.
Nataka tujifunze leo habari ya vipofu wawili, halafu baadaye tutajifunza kidogo mama mmoja aliyepata shida ya kutoka damu miaka 12. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajifunza kwa watu wawili ambao walikutana na Yesu, hawana macho. Hawana nini? Macho. Lakini walipata kuwa na neema ya kusikia. Mathayo 9, nianze ile mstari wa 27 mpaka wa 20 wa 30. Asante kwa wanaofunga simu ili wasikwaze wengine. Papasa papasa begi lako. Unasikia yule mama ambaye alisema alipigiwa simu akiwa kwenye ibada. Mimi kaniambia katumia hekima tu. Huko mume wako alipoingia sio pa kawaida. Mtu na mapepo yakapanda yakakurupuka. Yanaambia kwanza unaabudu wapi wewe? Mfamilia yenye uwezo kweli. Lakini familia ni na shughuli zao za makafara. Kwa maana yake ameingia mwenye nguvu ya Mungu, miungu imepambana huko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaangalia watu wawili ambao walikuwa hawana macho. Na nikwambia imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo kama walikuwa hawana macho lakini walisikia habari za Yesu. Mathayo 9:27 mpaka 30. Yesu alipokuwa akipita kando, Yesu alipokuwa Akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakapaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Na alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu wakamwambia, walimwendea Yesu. Yesu akawaambia, mnaamini ya kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho yao akasema, kwa kadri ya imani yenu pate kuona. Macho yao yakafumbuliwa. Na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Nataka nifundishe kitu hapa. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu kama viwili hapa. Hawa waliomwendea Yesu walikuwa waoni. Nisema imani chanzo chake ni kusikia. Maanake walisikia. Kwa sikio la nje likapeleka rohoni. Biblia walimwendea, hatujui aliendaje au walipelekwa, lakini walimwendea. Alipofika nyumbani, Yesu akauliza, mnaamini naweza kutenda hili? Kwa nini Yesu aulize swali la namna hii? Ndio wamemwendea. Yesu akauliza, mnaamini naweza kutenda hili? Kwenda ni jambo jingine kwenye maombi, na kuamini utendaji wa neno ni hatua nyingine.
Amen.
Waweza ukafika na usipokee.
Amina.
Ndio maana Yesu akauliza, mnaamini naweza kutenda hili? Maana yake unaweza ukaenda usiamini. Haleluya.
Amen.
Yesu aliuliza swali la ajabu kweli. Mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Akaweka alama ya ulizo. Ndio, mnaamini kwamba hamuoni, nyie hamna macho, mnaamini ya kwamba naweza kuwaponya mkaona? Mtu anaweza akachukua hatua akatoka alikotoka ukaenda kwenye maombi au kanisani, vyovyote utakavyoenda kwenye ibada ukafika, lakini usiamini. Ndio maana aliwauliza, mnaamini ya kwamba naweza kufanya hili? Lipi? La macho, la kupotea kuona, la kupata kuona? Mnaamini? Kwa hiyo tunaona kutokuamini ni kizuizi cha mtu kutokupokea.
Amen.
Ndio maana akauliza, mnaamini ya kwamba hili naweza kulifanya? Nani aliyewauliza hilo swali? Ni Yesu. Yesu yupo na uponyaji wake. Yesu yupo na utendaji wake. Lakini waweza ukafika kwa Yesu kama imani yako uamini. Yesu hahudumii mtu ambaye ameweka uamini. Ndio maana aliwauliza, uponyaji unaweza ukawepo, kujibiwa maombi kunaweza kukawepo kama uamini. Mungu halazimishi bwana. Ndio maana akawauliza, mnaamini naweza kufanya hili? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ungejiuliza, wangemweza kumwambia Bwana Yesu, tumetoka kote huku tumekufuata mpaka hapa nyumbani. Ndio, kutoka umbali hauna shida, umefika. Unaweza ukaamini nguvu ya utendaji ikiachiliwa kwako, unaweza ukapokea hilo hitaji lako. Unaamini ya kwamba Bwana anaweza akakujibu. Unaamini kwa anaweza kufanya hili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo aliwagusa macho yao akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate kuona. Nataka ile sentensi kwa kadri. Unajua maana yake? Kwa nini aliambia kwa kadri? Maana yake kwa kiwango, kwa kiasi. Vile unavyojiachilia ndivyo unavyopokea. Ukiachilia kidogo unapata kidogo. Anasema kwa kadri, kwa kiwango. Kwa kama kiwango chako cha kuamini ni kikubwa, unapokea hivyo hivyo. Kama imani yako ni ile haba ya kupapasa papasa, Yesu akamwambia kwa kadri, mnapokea kwa kadri ya imani yenu. Tumeongezewa kitu kingine leo. Ndio maana tunaenda kwenye maombi na kuna watu wanaojibiwa kwa viwango vikubwa sana. Kuna watu wanapokea kwa viwango vikubwa sana. Kuna watu wanapata kidogo sana na wengine hawapati kabisa kwa kutokuamini.
Tuna makundi, usichanganye. Nasema hivi, usiyachanganye changanye haya makundi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ambao hawapokei kwa kutokuamini, wameenda. Wameenda. Ndio maana sasa mnaamini naweza kutenda hili? Anayewauliza ni Yesu. Wangeweza kumwambia kwani si tumekufuata? Kitendo cha kufuata si tunajua unaweza ukatuponya? Walikuwa na uwezo tu kumjibu, ni swali rahisi. Lakini hili ni swali la rohoni sana. Unaweza ukaenda kimwili, lakini moyo wako umefunga, hauna imani ya kupokea. Au ukaenda kimkumbo mkumbo. Imani ya kumwendea Yesu si ya kwenda kimkumbo mkumbo. Ni imani ya kwako tu na Mungu peke yake. Umesikia watu wakisema, unaona umati wa watu, ukaenda kizumozumo. Imani ya Mungu haiendagi hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ya kwako wewe na Mungu tu. Unaamini naweza kufanya hili?
Amen.
Hilo jambo lako sio kwamba Mungu anashindwa kufanya. Na kuuliza hilo gumu nalo liona ni gumu sana. Hawa walikuwa hawana macho. Hebu tuangalie, hawa ni watu ambao hawana macho tangu kuzaliwa. Maana yake kuna uumbaji mpya unapita. Mungu anataka kuumba kwa upya. Anawauliza, mnaamini naweza kufanya hili? Haleluya. Wameulizwa swali kwanza. Hawakuambia pokea tu. Mnaamini naweza kufanya hili? Akamwambia ndio, tunaamini Bwana. Akaambia kinakuja kipengele kingine. Kama mnaamini mtapokea kwa kadri, kwa kiwango cha imani yenu. Sasa tumeongezewa kitu kingine, kumbe maeneo mengine tunapokea kwa kadri ya imani yetu. Ikiwa kubwa sana unapokea vikubwa sana, ikiwa ndogo unapata hivyo hivyo, ikiwa ndio ni. Haleluya. Tunapokea kwa imani, tunaenenda kwa imani na tunapokea kwa imani. Tena tumeongezewa kitu kingine, kadri imani yako unavyoikuza ikawa imani kubwa, ikamuishia Mungu, isiyokuwa na shaka, isiyokuwa na nini? Na shaka na maswali maswali, itakuwa kuwaje? Sipokuwa na imani ya namna hiyo, Mungu anakuambia utapokea kwa kadri, kwa namna ulivyojiachilia ndivyo Bwana anapokujaza. Kwa namna ulivyoachilia moyo wako, ukifungua sana unajazwa sana. Nasema hivi, ukifungua unajazwa sana, ukiachia pakubwa unawekewa kikubwa sana. Yaani hapa kila kitu kipo, yaani kila kitu kipo. Ni sawasawa na shehena ya chakula iko. Ukaja na bakuli utachukua na bakuli. Una njaa nyumbani ukaja na magunia unabeba kwa magunia. Ukaja na kakijiko kama kale kakulia chakula unachota unaenda hivyo hivyo. Inategemea uhitaji wako ukoje na Mungu. Unavyoandaa kubeba vingi ndivyo unavyojazwa vingi. Haleluya. Kama chakula kiko hapa, kila kitu kimejaa hapa, kiko hapa. Mahitaji yako yapo hapa, kila kitu. Kwa hiyo umekuja, tulifundisha somo la kibebeo. Kwa hiyo umekuja na kibebeo cha kilo 1 unachukua hivyo hivyo. Anayekuja na magunia 10 na too yake anajaza anaondoka. Anayekuja na semi anapokea anaondoka. Nakwambia kadri. Na wengine wanaokuja wale wenye tabia watoto wa kulamba sukari, ukija vya kulamba unalamba, unaishia vya kulamba unaondoka. Inategemea umejiachiachiaje mbele za Bwana, na Mungu anakupa hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokea kwa kadri ya imani yako. Na Yesu anauliza, tunaamini? Yesu anataka kutenda. Nguvu ya Mungu ipo. Sikiliza, mbingu zina kanuni Bwana. Mungu ana kanuni. Haimaanishi kwamba una shida ndio unasaidiwa, hapana. Mungu anaangalia moyo wako, unaliamini neno lake, unaamini kile Mungu anachosema unaweza ukakiishi. Kama unaweza ukakiishi na Mungu anapita hapo. Si kila mtu ana shida anasaidiwa, hapana. Haleluya. Ngoja nikuongezee kitu kidogo. Wewe ukienda hospitali, daktari akikupa dawa akwambia kameze kutwa mara 3. Anakujaga usiku anakuchotea maji kwenye ndoo anakuambia meza dawa. Kwa daktari anakufuataga. Kuna wengine unaamka mpaka usiku na meza. Mbona vya daktari unavishika unaviamini?
Na kama unaenda shamba, unasafiri au unaenda kazini, unazitia kwenye pochi. Usikosee ratiba ya kumeza dawa. Ninakwambia somo la imani, hakikisha unafanya hivyo hivyo. Haleluya. Kwa kadri, kwa kiwango. Kija na viwango vikubwa, unaondoka na viwango vikubwa. Ukija na cha kupapasa, unachukua cha namna hii. Si Mungu wa ajabu. Ukija kwa kumpapasa huna uhakika naye, unaondoka kwa muondoko huo huo. Haleluya. Wamekuja ambao hawana macho safari, vipofu wawili, sema Bwana mkubwa uturehemu, Mwana wa Daudi uturehemu, Mwana wa Daudi uturehemu. Manake haya maombi tunakuomba utuonee huruma. Hao waliomba na wamesema Mwana wa Daudi uturehemu. Ndio alikuwa maombi yao, nao waliomba. Tena wakasema, wakataka huruma ya Mungu, Mwana wa Daudi uturehemu, Mwana wa Daudi uturehemu. Mna shida gani? Macho. Wakamwendea mpaka nyumbani, wakamfuata. Akawauliza swali, mnaamini naweza kufanya hili? Sema ndio tunaamini. Akamwambia kama mnaamini, kinakuja kitu kingine. Kuna mzani inapima. Mnapokea kwa kadri mnavyoamini ndivyo mnavyopokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana, imani yako ambayo inatindika, uamini vizuri maombi, usije hapa. Utashangaa tu wengine wanatendewa, wala Mungu hana upendeleo. Kigezo cha kupokea, kigezo hapa cha kupokea ni moyo wako uliamini neno la Mungu. Ni moyo wako kuamini kazi iliyofanyika pale msalabani. Kama uamini kazi iliyofanyika msalabani ya kufa na kufufuka, hata tukuombee na tukukanyage, tukusilibe na chumvi, tukupe maji kama yote, utatoka kapa. Hata maji nayo vitendo vya imani. Haleluya. Nenda kaulize wale harusi ya Kana ya Galilaya. Waliambiwa jaza maji, weka kwenye mabalasi. Yalikuwa ni maji. Wangemwambia wewe bwana mkubwa, hii divai imesindikwa saa ngapi? Jaza maji, weka kwenye mabalasi. Kwa wakati. Kwa neno la Mungu linaenda pia na utii. Unafanya kile neno linachosema. Unajua tuna shida nyingine ambayo kanisa la leo tunayo. Tunataka kukaa na Mungu, tubageni na Mungu. Mungu habageni na mtu, wala hana mjadala na mtu. Wewe ukilitii neno, ukiliishi neno, ukiamini unapokea. Kama unaendelea kujajijaji, kaa hapo pakini kwanza, wengine waendelee kuhudumiwa. Ndio Mungu anachofanya tu. Na mahala pengine nilikuwa nasoma mstari mwingine unasema Yesu aliwaponya waliokuwa na haja ya kuponywa. Sasa mstari wa ajabu. Kuna mtu alishasoma mstari. Ngoja mchungaji akonfirm mstari. Yesu aliponya watu. Yesu ana uponyaji. Hakuponya kila mtu. Ndio maana alikuja so, kwa walio wake wakamkataa. Bwana Yesu apewe sifa. Tena wale nyumbani kwake ndio wakumwamini, akaambia nabii hapati heshima nyumbani kwao isipokuwa katika nchi ya ugeni. Unajua maana yake? Hapo ulipozaliwa nyumbani kwenu hawakuheshimu. Umebeba kitu cha thamani, waliokuzunguka si mtoto wa mzee fulani, hawakioni, wanaenda kufaidi watu ambao wako mbali. Nisikilize, wale waliokaa na Yesu kipindi kile walikuwa na majini kama yote, walikuwa na magonjwa kama yote, hawakuponywa kwa sababu ya kutokuamini kwao. Walimwona tu kama mwana wa fundi seremala. Nasema narudia. Nasema narudia. Sio kwamba wale kwa Yesu wala nyumbani kwake hawakuwepo wagonjwa, wakuwepo, walikuwepo. Walikuwepo na wenye nguvu za giza walikuwepo, ila walibaki kwa kutokumwamini, wakabaki na nguvu zao za giza zikawaua na magonjwa yakawaua. Si ndio anasema palipo na miti hapana wajenzi. Kwa hiyo sio kwamba Yesu kwa sababu tu ni wa nyumbani kwao kila mtu alimbandika mikono, la hasha. Yesu aliponya. Tuseme aliponya waliokuwa na haja ya kuponywa, alibariki waliokuwa na haja ya baraka, aliinua waliokuwa na haja ya kuinuliwa, waliokuwa dhaifu alitiwa nguvu ambao wana haja ya kutiwa nguvu, aliwatia moyo waliovunjika moyo, waliokuwa na kiu ya kutiwa moyo aliwainua. Wale ambao walikuwa na haja aliwaacha. Na hata ukija hapa kama huna haja namna hiyo, Bwana anaweza pia akakuacha.
Lile jambo halijabadilika, liko hivyo hivyo tu katika ulimwengu wa kiroho mpaka leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Umepata? Aliwaponya.
Kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 11.
Hapo hapo.
Luka 9:11. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha. Akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa.
Luka 9:11. Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Unaelewa maana hiyo sentensi? Yaani wale ambao walikuwa wanaumwa, waliohitaji uponyaji ndio waliowaombea wakapona. Maanake ngoja tujaribu kona hii. Unaweza ukawa unaumwa hapo nyumbani ni wakufa, hospitali haiwezi kukufuata hapa, wala daktari hata kufuata hapa akuchome sindano. Wewe ndio ujizoezoe uende kule hospitali. Kwa hiyo ngapi wanakufa nyumbani wanageuzwa mpaka wameoza hawajaenda hospitali? Wako manyumbani tu. Kwa hiyo daktari atatoka kule kituo cha afya, sio atatoka wapi, sio atatoka wapi, aje na masiringi na donga akwambia wewe ulianza lini? Haikai hivyo, ni wewe uchukue hatua. Yesu aliponya waliochukua hatua ya kuhitaji kupokea uponyaji. Yesu alifungua waliokuwa na haja ya kufunguliwa. Afungui kila mtu. Uponyaji upo, usichanganye, upo. Uponyaji upo. Nguvu ya Mungu ya kututendea ipo, lakini wanapata wale ambao wamefanyaje? Wamekidhi vigezo. Kama hujatimiza hivyo vigezo, huwezi ukapokea. Na kigezo cha kupokea baraka ya Mungu, uponyaji, ni kuamini. Unapokeaje uponyaji wa mtu usiyemwamini? Huna imani naye, huna imani ya kazi iliyofanyika pale msalabani, unaponaje wewe? Huwezi ukapona. Kwa aliwaponya wale ambao walikuwa na haja ya kuponywa, walikuja wakahubiriwa Injili, wanahubiriwa habari ya ufalme wa mbinguni. Na baada ya kuhubiriwa, wale ambao walikuwa na uhitaji, wale ambao walikuwa na mahitaji yao, wakawa na uhitaji wa kuhitaji kuhudumiwa na Mungu, ndio Yesu aliyowahudumia. Wale ambao walikuja na mahitaji yao lakini hawakutaka kuhudumiwa, hakuwahudumia. Nafikiri imekaa vizuri hiyo sentensi. Hahudumii kila mtu. Msalaba upo, kazi ya msalaba ipo, haigusi kila mtu, japokuwa ni kwa ulimwengu mzima, inagusa wanaoamini kazi iliyofanyika pale msalabani. Nasema hivi, msalaba, kazi ilishamalizika pale msalabani, kazi ya ukombozi imemalizika msalabani, uponyaji huko msalabani. Lakini huo uponyaji haugusi kila mtu, unagusa kila anayeamini kazi iliyofanyika msalabani. Nasema hivi, kazi ya kutufia ilishamalizika na tulishatangaziwa msamaha. Yule anayepokea msamaha ndiye anayepokea. Ukitangaziwa msamaha usiotaka kuupokea, nasema hivi, umekosea. Yesu alishatangaza msamaha, usipoupokea si unatembea na hukumu? Ndio, usipopokea ule msamaha kwa kuamini, unatembea na mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Wote waliomwamini walivuka kutoka mautini wakaingia uzimani. Nasema wote waliomwamini, naongea swala la imani. Biblia inasema wote waliomwamini walivuka kutoka mautini, toka ufuni wakaenda uzimani. Hakuna kuvuka kama hujaamini. Nakwambia utabaki kwenye mauti. Kigezo cha kuvuka kutoka roho ya mauti ni kuamini. Unavuka unaenda uzimani. Kila kitu cha kwako kipo. Kila kitu kimemalizika msalabani. Swala la kuamini sio la Mungu, ni la kwako. Ndio maana wale waliulizwa, mnaamini naweza kufanya hili? Yuko na wao anawauliza, kwa nini tu ameenda sasa pokea macho? Tunafundishwa Yesu amhudumie mtu ambaye ana haja na yeye.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aweza akafukuza mateso yanayokutesa akakufungua kama moyo wako huna haja na Mungu. Mungu aweza akakuhudumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anakuja anambia mnapokea. Walipoamini kwamba ndio mmeamini, tunaenda kwenye kipimo kingine, kigezo kingine. Mmeaminije? Mtapokea kwa kadri, kwa kiwango mlichoamini. Kikiwa ni kikubwa, unabeba kitu kikubwa. Kikiwa ni kidogo, unaondoka hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tukitaka tumshinde shetani, hebu nisikilizeni jioni ya leo, tunamshinda kwa imani. Tukitaka tushinde nguvu za giza, tunashinda kwa imani. Yesu alishashinda tayari. Yesu alishampiga shetani bao tayari. Alishamnyang'anya funguo za mauti na kuzimu tayari. Yaani ili tupokee ni kuamini, ili tushinde ni kuamini. Kwa hiyo hata ukitaka tukupigia wachawi wanaokusotea mchana na usiku, ambao kila siku ukiamka watoto wako hawajanywa chai, kitumbo huko wametiwa zongo. Kila saa anachelewa tu. Nakwambia tukikuombea nguvu ya kufukuza mapepo ya zongo ipo. Usipoamini hawa watoto hawafunguki. Ndicho ninachokufundisha, usipoamini hawapokei. Kwa hiyo Yesu kigezo cha kumleta sema, tazama anasimama mlangoni na bisha. Anabisha kwenye moyo wako, ukifungua anaingia. Yesu hana roho ya ujambazi. Ngoja nikusaidie kitu, turudi hapa kwenye somo lako la imani. Mchungaji, somee Yohana 10:10. Anayekujaga vibaya, Yohana 10:10. Mwenye tabia ya kuja vibaya, unataka, utaki, ninaingia, ni shetani. Watu wengine ukiwauliza mlivamiwa lini na mapepo, wanaoanguka mapepo, hata hawajui. Unajua ile pepo lilikuingia lini? Wale ambao kuanguka madude, ulijua lilikuingia lini? Shetani ni kama mwizi, unataka, utaka, na bomo mlango wa moyo wako anaingia kwa nguvu. Na anakupandia uharibifu kama wote. Na ukitoka asipokuua ila atakuachia amekuchakaza kweli. Hebu tuangalie Yohana 10:10.
Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na tele. Amina.
Unaona, mwizi anakuja ili aibe na kuchinja na kuharibu na kuua. Kwa mwizi akija, kuna watu washawahi kuibiwa hapa. Nataka wale ambao washawahi kuibiwa. Nyosha tu mkono kama ushawahi kuibiwa chochote. Si tuko kwenye somo jamani. Kama ushawahi kuibiwa, nyosha. Hata mimi nishawahi kuibiwa. Nyosha tu mkono kama ushawahi kuibiwa. Haya, shusha mkono. Hivi mwizi akaja akwambia, mzee mwingine anakuja kuikuibia, utanifungulia mlango nichukue hicho hiyo tachi yako rafiki yangu. Nataka nichukue kingamuzi, utanifungulia mlango. Wanakujaga hivyo eh? Rafiki yangu, nataka hilo jogo lako, utafungulia baada ni bebe. Wanakujaga hivyo. Nimesikia na hapa Mombo ana tabia mbaya wa Mombo. Kuna mtu akaniambia wanachukuaga na maji ya maiti, sio anafanyaje? Unapulizia ili ulale kama maiti. Maana yake kuna wachawi wengine wanaiba kwa nguvu za giza. Kuna uhalifu mwingine unafanyika kwa nguvu za giza. Mwizi akija kukuibia anakuja kile kipindi umejisahau. Huna taarifa, unashangaa tu vimeshaenda. Haleluya. Na shetani yuko hivyo hivyo. Hata wanaoanguka mapepo, ukimuuliza alipata uvamizi lini, hajui. Sana sana tu tunaona Bwana Yesu apewe sifa. Haya madude yakikaa kwako, haya manguvu, tunaona tabia zinabadilika. Tabia zinafanyaje? Mtu akishapata uvamizi wa nguvu za giza na tabia huwa zinabadilika. Wengine wanakuwa na hasira, kununa nuna, sijui nini. Wengine saa zote tu amekasirika, ukimjibu ehe. Mwingine ukaa naye kanisani ukimgusa ni kesi. Wengine msio mkawa mko hapa. Sema ukipangwa kazi na mama fulani jilinde, mkimaliza salama hamjabebana. Mnabebana maana kilichoko ndani yako na wewe ni vitu viwili. Kwa hiyo ukipangwa na wenzako shangaa wenzako wakukimbia tu. Lakini mwanzoni kwa hivyo kuna wapangaji wameingia kinguvu hapo. Kuna wageni wamevunja mlango wameingia humo. Bwana Yesu apewe sifa. Hey!
Kufundisha sio somo, nikusaidie tu. Mtu yote akishapata hataki shambulizi la kiroho na tabia yake inabadilika mpaka na sura. Naongea mpaka na nini? Mengine anakaa kwa mtu kijana kana kwa kazee, ka kijana kana kwa kajuza. Wewe hujawahi kuona mtu mdogo akakomaa kweli kweli? Kwa hiyo kwani hujawahi kuona mtu ni mdogo kawa mzee kweli kweli? Ile ni roho linaingia linachakaza mtu wa ndani, matokeo yanakuja kwenye mwili wa damu na nyama. Mtu unashangaa na sura imebadilika. Majibu ndio hivyo ya mkato mkato. Haleluya. Na mengine anakaa huwezi kuyajua mpaka uwe na nguvu ya kimungu. Mengine anakuja wala mtu abadiliki. Kuna vitu vingine mpaka muangalie sana kwa umakini. Hivi unajua nao kulaka udongo nao ana mapepo, najua kwa ana pepo la nyoka. Kuna wanaokula udongo hapa tuwabandike mikono leo. Wengine wanamomosoa ukuta umeisha wote. Pepo la nini? Nyoka akalaaniwa, akaambiwa kwa tumbo utakwenda utakula udongo. Isha laana ya nini ya nyoka kula udongo? Kuna bibi moja tulimuona amebomoa ukuta wote umeisha. Anaambana ukuta tu. Lakini nimeombea mwingine ameletwa hapa, alikuwa anakula magodoro na mafuta ya Movit na mkaa. Unaona kazi ya shetani ilivyo mbaya. Magodoro yanaenda wapi mtu akila? Na wanaokula mkaa. Haya, nilimwambia mwingine anakula unga, pepo la msukule. Chota tunga, hana nani mpaka chote kaunga lambe lambe. Mimi nakufundisha tu. Haya madudu yakikaa kwa mtu, ninakupa tu faida, turudi kwenye somo. Kuna vitu mtu anaweza akaa nazo akajua ehe, unashangaa mtu yeye na udongo, udongo na yeye. Au mwingine mkaa. Niliona mwingine mkoa fulani, mtu anatembea anapita kwenye bucha na pepo la chui, anakata utumbo mbichi, anatembea nao barabarani akila nyama mbichi. Mwanamke huyo ana kisu anapita anakata hivi, pima hapo, anaanza kukata anakula. Sio Masai. Ndio Masai. Na utani wa Masai nyinyi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Nimekuta mwingine kila asubuhi akienda, asubuhi na jioni, lazima vile vyoo vya tundu, lazima aende akachuchumue kule achukue ile harufu kali ndio aondoke. Na huyo mnamweka wapi? Hivi leo ninachofundisha hapa. Niliona mwingine kwa mtumishi fulani kwa TB Joshua, sio kama wale walikuwa wanaangalia TV. Alisoma, akawa anasoma PhD ya kumsoma shetani. Si kasoma kitabu gani yule. Akaanza kwenda chooni anapakua kinyesi anakula. Kuna mtu alishaona hiyo clip? Anapita hiki anachukua kinyesi anakula, kisha anaenda choo cha jirani, kazi yake. Kuna mtu aliona ile clip? Nasema hivi, ndio hiyo kazi ya shetani ni mbaya. Kazi ya shetani ni nini? Ni mbaya. Lakini nimeombea mtu anayekunywa mkojo. Halo? Ndio nikwambie hivi, mtu akibadilika kuna viashiria unaweza akaona mtu alivyo navyo sivyo vya kawaida. Halo? Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mwivi anakuja ili aibe na kuharibu. Sasa nafundisha huko ndio kuharibu, kula mamikaa, kula maunga, kula magodoro, si kula nini? Uharibifu. Bali nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kazi ya pale, kwani hao wanaokula udongo, kwani hawajafia msalabani? Wangeamini wenyewe kiwa kula udongo singeondoka? Mbona hamtaki kuitikia? Singeondoka? Ingeondoka. Mpaka mahala pengine umekuwa biashara unafanya kuuzwa kabisa sokoni. Wengine ni mchele. Kula mchele tu, kula mchele tu. Kuna vitu vingine sio vya kawaida unajua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa kazi ya pale msalabani ipo, lakini inafanya kazi kwa mtu anayeiamini. Haleluya. Ukiamini utendaji wa kazi iliyofanyika msalabani, ndio maana naambia unaamini kwamba anaweza kufanya hili lipi la kuona. Kwa nini Yesu amuulize mtu asimponye tu? Yaani chukua mfano, ni baba na mtoto. Baba anauliza mtoto, unajua mimi baba yako ndio, lakini unajua naweza kukupa mahitaji. Kwa nini tu asimpe? Kwa nini Yesu amuulize wale watu, mnaamini kwa naweza kufanya hili? Haleluya. Liwe somo kwetu, waweza kuja hapa wawe au popote utakapoenda kuhudumiwa, ukafika hapo, kama moyo wako hauliamini neno na kulishika, ukatoka patupu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Imani ina nguvu sana. Imani inaenda na maombi. Imani ina nguvu sana ikichanganyika na maombi kwa mtu anayeamini. Ninakwambia utapangua manguvu ya giza, utapangua kila kitu. Nakwambia kila kitu kitapanguka. Utapita mahala ambapo hapapitiki. Wengine wanaona hakuna njia, nakwambia utapita. Mambo ambayo unaona hayawezekaniki kwako yanawezekana. Hakuna mlima utakaoshindwa kupita. Naongea mlima wa majaribu. Kama Yesu alishinda kifo, wakaweka na jiwe kubwa mno pale kaburini, malaika akaondoa. Nakwambia hata kama una kizuizi kikubwa kama jiwe, Bwana aweza kuagiza malaika atoe upite. Cha msingi imani yako, unaamini utendaji wa neno la Mungu. Haleluya. Imani. Kwa hiyo tunapokea kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokea kwa nini? Tunapokea kwa imani. Mchungaji, somee Mathayo 9:22. Tunamkuta mama aliyepata shida ya kutoka damu miaka 12. Injili hiyo imeandika na Marko pia ameandika. Tena Luka akaandika vizuri, anasema aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi. Huyu mama amepata shida ya miaka 12. Tungesema ana kensa ya kizazi huyu. Miaka 12 hii shida imemsumbua. Lakini siku moja aliposikia habari ya Yesu, huyu mama alienda tu kwa imani. Hebu nisikilize imani. Hii imani ni kubwa. Hakutaka kuombewa. Huyu mama anasema nikishika tu pindo, yani pindo tu la kanzu ya Yesu nimepona. Huyu mama hakutaka kuombewa na mtu, hakutaka kufanya, sema yani nikigusana na ile nguo yako tu nikigusa hivi kesi yangu imeisha. Karibu.
Mathayo 9:22, Biblia inasema Yesu akageuka akamuona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Amen.
Nianzie hapo mstari wa soma 22, anzia hapo 18 tupate maana kidogo.
Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama, akaja jumbe mmoja akashuhudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Mstari wa 20. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. 22. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Amen.
Amina. Hebu akamwambia binti yangu
Akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu binti aliombewa. Huyu ni tofauti. Wale vipofu wale walienda kwa Yesu. Akasema, Bwana mkubwa turehemu. Huyu akasema moyoni mwake. Sasa wale waliomba msaada, huyu aliamini. Ona hao wawili tofauti ya hizi imani. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wenye shida ya macho walimpigia Yesu kelele, Bwana mkubwa uturehemu, tusaidie tuone, tuponye tuone. Huyu dada anasema, akasema moyoni mwake, kuna watu wengi Yesu anahubiri pale, nitajipenyeza penyeza, nikifika pale tu nikigusa tu nguo yake nimepona. Kwa alisema moyoni. Kwa huyu mama alikuwa na imani kubwa kuliko wale. Alisema moyo wake ulikubali tu, hata nguo ya Yesu inaweza ikaniponya. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona imani inavyofanya kazi? Akasema ninachoamini, ninaenda kwa Yesu, nikigusa tu pindo la kanzu yangu, msiba wangu umeisha. Yesu akamwona akamwambia, mama, binti, imani yako ni kubwa. Tena akamwambia umepona msiba wako. Kumbe magonjwa nayo ni msiba. Akamwambia umepona msiba wako. Kwa huyu mama tunajifunza kitu. Huyu alisema moyoni mwake, alisema tu moyoni mwake, aha, nitaenda na kugusa kanzu yake, pindo tu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona imani ilivyo kubwa eh? Bwana Yesu apewe sifa. Imani ya hao wawili ni tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Bwana Yesu apewe sifa. Huyu hakuombewa. Huyu hakuombewa, huyu alisema tu nitaenda nipite nyuma nyuma, niende niguse nguo yake, nachoamini hii kesi imenitesa miaka mingi, miaka 12. Sasa tunaona imani ya watu wawili. Wale wasema Bwana mkubwa uturehemu, wanaambia mnaweza kupokea kadri ya imani yenu. Huyu akasema moyoni mwake nitaenda. Alianza kujisemesha moyo wake. Tunapata kitu kingine, jifunze kusemesha moyo wako, uamini utendaji wa Mungu. Huyu alianza kusemesha kwanza moyo wake. Jambo lolote jifunze kwanza kusemesha moyo wako, ukubaliane na kile ambacho unaenda kukiomba. Kama moyo wako haujakubaliana, huwezi ukapata. Huyu mama alisema sihitaji kuwekewa mikono na Yesu, wala sihitaji, naamini tu hata ile nguo yake anayovaa ina upako, ile nguo yake ina nguvu ya kuponya, nikigusa tu nguo. Shida ya miaka mingapi? 12. Mchungaji, niangalia hapo Luka, nasema aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi. Luka ndiye anasema vizuri zaidi. Luka ngapi hapo? 5:4 hapo. Sema aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi. Yaani alitibiwa mpaka yale matibabu yakawa mateso. Lakini siku moja yule mama akasikia habari za Yesu. Sema imani chanzo chake ni kusikia. Huyu mama aliposikia akaamini. Na ngoja nikuongezee kitu kingine. Kwa nini mama hakwenda kwa uwazi? Wayahudi walikuwa na tabia kuto kuchangamana na wanawake kwenye mambo ya hadhara. Alafu kikawaida wanawake wakiwa katika hali ya namna hiyo walihesabiwa kuwa ni najisi. Kwa hiyo walitengwa. Kitanda kilikuwa ni cha kwake, chombo cha kulia ni cha kwake, maanake alikuwa na msaada na mtu mwingine. Unaweza kaona dini ambavyo inaweza katenga watu. Kwa huyu mama maanake akienda wakamuona angeweza kupigwa mawe. Kwa hiyo mama alisema vyovyote vitakavyokuwa na viwe leo, nimekaa hapa mwaka wa 12 sitafia hapa. Nimesikia habari ya makuu Yesu anayotenda, hata kama nimefungiwa hapa, hata kama kutokana na yale nimekuwa najisi, vyovyote vitakavyokuwa, hata kama nimetengwa kwa ajili ya hii shida, sitakufa na hii shida hapa. Najua kuna Bwana wa uzima, na nikienda sitaenda kwa uwaziwazi, nitajipenyeza penyeza katikati ya watu tu, Nikigusa nguo yake naamini nimepona. Ona hiyo imani ilivyokuwa kubwa.
Yesu, asante.
Alikuwa na roho ya kutengwa. Ile shida ilimtenga, alitengwa na jamii. Haleluya. Umepata?
Marko sura ya 5 mstari wa 25. Marko 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kisimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Endelea.
Mstari wa 30, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. 34 akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyo alibandikwa mikono. Huyo hakubandikwa mikono. Alipita katikati ya umati. Yesu asema nani aliyenigusa? Sikiza kina Petro anambia, watu wote wanaokukumba kumba si wengi. Yesu asema huu mguso sio kukumbo kumbo tu. Sio kama msongamano watu, kuna kitu kimetoka cha uzima ndani yangu kimemwingia mtu. Yesu ni uzima, kuna uzima umetoka umeingia kwa mtu. Nani aliyenigusa? Petro anambia, we, hawa watu makutano ni mengi sana bwana wewe. Wanaokukumba kumba, wanaokusonga songa ni wengi. Asema hapana. Yule mama akaona hofu, akaja akitetemeka, kaanguka miguuni kwa Yesu. Yesu anambia imani yako imekupona, enenda zako, usiwe na msiba tena. Kumbe imani inaweza ikakuponya. Nataka pa imani yako imekuponya. Hebu mwambie zako imani yako. Hebu mwambie imani yako. Imani yako imekuponya.
Imani yako imeniponya.
Yesu, sikiliza huu mstari. Yesu ndiye aliyemwambia ile imani yako tu ya kuamini ukinigusa hivi ndio iliyokupa ukapokea. Kwa maana yake tunapokea kwa imani.
Amina.
Nasema tunapokea kwa imani. Nasema tunapokea kwa imani. Na wewe upokee kwa imani. Na wewe upokee kwa imani jioni ya leo. Na wewe upokee kwa imani jioni ya leo.
Amina.
Inaitwa imani ya mguso.
Amina.
Imani ya nini? Ya mguso. Na hiyo imani ya mguso iguse maisha yako na wewe upokee kwa imani. Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesema yule mwanamke alihangaika, akagharimika kila kitu kusimfai. Huyu mama alikuwa maskini huyu. Biblia inasema aligharimika kila kitu kusimfai, maana yake alikuwa na hela. Ule ugonjwa alijitibu mpaka kila kitu kikaisha. Aliuma mtu mwenye uwezo. Biblia isingeandika hivi. Aligharimika kila kitu. Aligharimikia kila kitu kusimfai kitu. Kwa hiyo aliuma mtu ambaye alikuwa na nini? Na uwezo. Akajitibu lakini hakukumfaa kitu. Injili nyingine inasema aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi. Yaani yale matibabu yakawa kama mateso fulani, lakini miaka 12 hakupata haueni popote. Aliyesema imani ni kusikia. Yule mama aliposikia habari za Yesu, imani yake ikaamini. Imani ilipoamini akaliamini neno. Akasema mimi tunazuia wanawake tusikutane na Yesu, lakini sio tatizo, hata nguo yake tu. Hata nguo yake tu.
Amen.
Nimeona watu wakija hapa madhabahuni, hatukuwepo siku moja.
Kuna mtu alikuja akazunguka hapa, ni mgonjwa, akaja akatoa sadaka, sema nilikujaga hapo sikukukuta wala gari haipo, nikazunguka hapo mara 7, shida yangu ikaisha. Nini? Imani. Anajua tunaona ni mabanzi hapa, lakini katika ulimwengu wa kiroho tunajenga kanisa hii madhabahu. Kajua nimekuja madhabahuni, uwepo wa Mungu unakaa madhabahuni. Angekuja kimtu mtu, hebu sema kimtu mtu, angeona mabanzi mabanzi akarudi na vitambaa. Yeye alijua hapo uwepo wa Mungu uko hapa. Akazunguka hapa mara 7, alichoniambia akamwambia Mungu nimewakuta sijawakuta. Watu wanaombea hapa wakiondokaga, najua Mungu nabaki hapa. Najua nguvu yako utendaji huwa haiondoki, nabaki hapa. Nakwambia alipovuka hapa alipokea uponyaji. Nilishangaa mtu anarudi kuja kutoa sadaka. Imani. Haleluya. Naongelea nini? Imani. Yeye aliamini. Yeye aliamini. Bwana Yesu apewe sifa. Sema aliamini. Niliwafundisha kila amwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Niliwafundisha Ibrania 4:6. Kila amwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Huwezi kuja kama uamini, huwezi ukapokea. Kwa hiyo ukienda lazima uamini ya kwamba yupo. Ukienda kufanya biashara uamini anaweza akakubariki. Ukienda kulima uamini ya kwamba anaweza kubariki kazi ya mikono yako. Chochote unachofanya enda kwa imani, Mungu anaweza kufanya. Usifanye kwa kupigisha gudugudu. Haleluya. Kazi nyingine unafanya kama tunacheza ni kombolela. Usifanye kazi kama unachezea kombolela. Anayekupa riziki ni Mungu. Sema utupe leo riziki yetu. Na sikiliza nikwambie, ukimwamini Yesu, hebu sema ukimwamini Yesu, hakuna mchana anaweza kufunga riziki yako, hayupo. Si ndio anaotukimbizia sana kwenye maombi? Nasema hivi, ukimwamini Mungu, imani ikamlingana Mungu namna hii, hakuna mruka na ungo wala mvaa masegere anaweza akaharibu ndoto yako wala maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mbingu inasimama na wewe. Haleluya. Nabii sema atakuagizia malaika wakulinde kokote unapoenda, ulinzi wa Mungu unakufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu alindi kila mtu. Haleluya. Na Mungu abariki kila mtu. Mungu anashughulika na wanaomuamini. Mungu anashughulika na wanaoliamini neno. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo kazi msalabani imefanyika, unaiamini? Huyu ni miaka 12. Lakini mateso ya miaka 12 hakufa moyo. Mwisho wa siku alisema nitaenda. Alisema tu moyoni mwako. Na kwambia moyo wako uliamini neno la Mungu, kubaliana na neno, jumlisha maombi, ninakwambia hilo hitaji lako litaondoka. Nakwambia usiangalie shida yako ni kubwa namna gani, usiangalie ukubwa wa jaribu. Mungu wako ana nguvu kuliko kitu chochote. Jina la Yesu lina nguvu kuliko kitu chochote. Usiangalie jaribu unalopitia, usiangalie mapito yako, mapito unayoyapita ukayafananisha na kazi iliyofanyika pale msalabani. Rafiki yangu, mkono wa Mungu ni mkuu kuliko kitu chochote. Ndio anajua unapita, anajua unapita kwenye pito la mauti. Asingeandika Zaburi ya 23, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Hata tukipita kwenye bonde na juu yetu kuna roho ya kifo, hata kwenye bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa, maana fimbo yake na gongo lake vitatufuata hapo hapo. Hapo kwenye uvuli wa mauti na mkono wa Mungu utakufuata hapo. Mungu hazuii na mauti, si ameshinda kifo na mauti. Ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ndio huko huko wema wa Bwana utakufuata. Anasema wema wa Bwana utakufuata, fadhili ya Bwana itakufuata. Katika hilo pito lako nguvu ya Mungu itakufuata. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya Mungu itakufuata. Wewe amini tu. Haleluya. Anamwambia unaamini naweza kufanya hili? Huyo anaambiwa imani yako imekupona na umepona msiba wako. Msiba ni mauti, ni kifo. Hata kama wamekuzika isikusumbue. Kuna wengine wameenda hapa walishazikwa wakazika na migomba, wamezika mgomba sio wewe. Maisha yako hayajazikwa, yako kwenye mikono ya Mungu. Ndio wamesema tumemzika akamlia na ubobo, isikusumbue. Na kwambia amezika kivuli sio wewe. Huwezi kuzika ndoto ya mtu wa Mungu, huwezi kuzika future ya mtu wa Mungu, huwezi kuzika maono ya mtu aliyebeba kusudi la Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya.
Acha waziki wale ubwabwa wafute na mdomo. Biblia inasema achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe. Na kuambia jioni ya leo, makaburi waliokuchimbia tutawatumbukiza wenyewe. Makaburi waliokuchumbia Yesu awatumbukize wenyewe. Ajali waliokushakilizia ziwarudie wenyewe kwa jina la Yesu. Mabaya waliokunenea yawarudie wenyewe kwa jina la Yesu. Halo. Biblia inasema Zaburi ya 121 kule mwisho anasema Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana amlindi kila mtu. Bwana anamlinda na mabaya yote mtu anayeamini kazi ya pale msalabani. Sema Bwana atakulinda na mabaya yote. Ukiingia Bwana anakulinda, ukitoka Bwana anakulinda. Bwana alindi kila mtu. Bwana analinda mtu anayemuamini. Haleluya. Unaweza ukaimba hiyo mistari na kuikariri kama uamini, haimsumbui shetani. Takulinda. Alijua ya kwamba mabaya yapo, mitego ipo. Wanaotaka ufe ni wengi sana. Hao wanaotamani kesho tusiwepo ni wengi sana. Haleluya. Nasema wanaotamani kesho tusiwepo ni wengi. Nakwambia tupo sana. Tupo sana mpaka tumalize Injili. Injili haijaisha. Nakwambia mtawanga, mtazika, mtazikana. Sisi bado tupo. Nakwambia sisi bado tupo. Halo. Mwimbaji mmoja anasema walipomuua Yesu walifikiri injili imeisha, badala yake injili yasonga mbele. Na kuambia kazi ya Mungu lazima ifike Mungu anakotaka. Ukisimama sawasawa na kusudi la Mungu, mtu anayekugusa anakuwa adui wa Mungu, wala uhitaji kutetewa na mtu yeyote. Wewe simama, liishi neno, liamini neno, uone ulinzi wa Mungu utakavyokuzingira. Haleluya. Wala uhitaji ngonyera nyingi. Ninakwambia ukiliamini neno na mbingu zinakuja upande wako. Yule mama aliyegharimika kila kitu, kugusa tu pindo, akaambiwa mama, imani yako ni kubwa, umepona na msiba wako umeisha, nenda na amani. Sikiliza, kumbe magonjwa yanatunyima amani. Akaambia msiba umeisha, unapokea na bonus ya amani, maisha ya amani huko, masumbufu yaondoke ndani ya moyo wako. Halo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Pokea na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafundisha habari ya imani. Wote waliotendewa ni waliomwamini Mungu. Na kadri unavyopokea, unavyoamini vikubwa, nisikilize, imani inavyokuwa kubwa, ndivyo na utendaji wa Mungu unakuwa mkubwa kwako. Ndivyo na nguvu ya Mungu inavyokuwa kubwa kwako. Ninakwambia hivi, nguvu ya Mungu ikiwa kubwa kwako, Biblia inasema njia za mtu zikiwa safi, hata maadui zake upatanisho nao. Nakwambia watakuja kutafuta upatanisho nao kwa usalama wao. Njia za mtu zikiwa safi, hata adui zake upatanisho nao. Nakwambia wengine wataona mambo yameharibika, watakuja hata kiunafiki, lakini si ndio wamekuja? Si ndio wamekuja? Haleluya. Nilikutana, ngoja nimwache kwenye mabano. Haleluya. Katika pita pita kakutana na mchawi mmoja. Akaniambia, baba, hapo mwisho wa shamba umefanya kazi ya Mungu, kazana kufanya. Akasema, hata wewe. Nakwambia hivi, njia zako zikiwa nzuri, maadui watakuja kusarenda chini ya miguu yako. Iwe alisema kwa unafiki, lakini injili inaenda. Sio alisema fanya, maana yake kapambana, vitu vyake vimeisha. Kajaribu na vitu vyake vimefanyaje? Akasema tangu lini hawa watu wakatutia moyo? Tangu lini adui yako akakutia moyo? Nikasema hata kama ni ya unafiki, message imefanyaje? Hiyo imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuombea na wewe rafiki yangu, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye nyumba ya kupanga, Mungu na akutendee. Nguvu ya Mungu ionekane kwa utendaji mkubwa sana kwako, kiasi kwamba maadui watakuja kusujudu chini ya miguu yako kwa jina la Yesu. Hey, halo. Mimi nawafundisha mseka nikumbusha kwenye mikutano ya Injili hapa.
Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu chenye nguvu kama imani jumlisha maombi. Hakuna mtu mwenye nguvu ambaye hata kuzimu inamjua kama mtu ambaye ni mtu muombaji jumulisha imani. Ninakwambia hivi, nakwambia mapepo yanakujua, wanaokuzunguka anakujua, na shetani anakujua, na mbingu inakujua. Kuna wale ambao tulikuwa nao Jumatatu pasta, Nikawaambia hivi, uliza wale walikuwa wanapunga pepo, wana wasikio. Wanaambiwa sasa toka pepo. We pepo, mwachie mtu huyu. Yule pepo unao, yule Yesu anayehubiriwa na Paulo na Sila, we pepo toka. Ile pepo likamwambia wewe ni nani? Paulo tunamjua na Yesu tunamjua. Kwa hiyo ninakwambia kama pepo linamjua Paulo na Yesu linamjua, ukisimama na Mungu nakwambia kuzimu itakujua na mbingu zinakujua. Ninakwambia hivi, nisikilize rafiki yangu. Nikwambie leo, sikiliza jioni ya leo, tunafundisha somo la imani ya kwamba tunapokea kwa imani. Hilo jambo lako unaloliombea, ukimwamini Mungu, hakuna nguvu yote ambayo inaweza ikazuia maombi yako usijibiwe. Ondoa mashaka na hofu tu, ni jambo la wakati, subiri. Ukiomba jifunze kuwa na subira, hata kama vimechelewa. Imani inaenda na uvumilivu. Nasema imani inaenda na kuvumilia. Imani inaenda na nini? Imani inaenda na kuvumilia. Umeshaomba, vumilia, subiri, subiri. Omba, umeshaomba, amini, subiri. Maombi yako ni kama mbegu umepanda, subiri, mvua itanyesha, itaota, utapalilia, utavuna. Usipande leo ukaanza kufukua fukua lile shimo, subiri. Muombe zako maombi yako, subiri. Mungu atakufanyia kwa jina la Yesu. Haleluya. Imani ni mkono wa kupokea. Haleluya. Haleluya. Kadri unavyoamini ndivyo unavyopokea. Huyu mama aliamini tu moyoni mwake. Tunaona imani mbili tofauti. Wale walipiga kelele, Bwana mkubwa uturehemu. Huyu mama maanake alikuwa na msuli wa imani tofauti na wale vipofu. Asema mimi nikigusa nguo tu, nguo tu. Ndio nakuta hata nikienda madhabahuni nisipokuta mtumishi mimi najua nimepokea. Hata nisipokuta mtumishi hapo madhabahuni najua shida yangu imeisha. Kuna wengine omba hata kanyage na kichwa wapi? Hello? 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 Wewe. Mwambie ni wewe. Ukiomba ukienda hatua mbili vimefuta. Haleluya. Si niliwafundisha juzi nikamwambia wale wanafunzi ambao walimfuata Yesu kule baharini, Petro anamwambia Yesu, ikiwa ni wewe amuru nikufuate. Akapiga hatua ya kwanza. Ngoja tumalizie hapa. So ndiye kusoma hapa mchungaji. Haleluya. Mathayo 25 25. Mathayo, 14. Mathayo 14 25 31.
Mathayo 14:25 mpaka 31, Biblia inasema, hata wakati wa zamu ya 4 usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Amen.
Haleluya. Hii nayo ni nyingine. Tunamkuta Petro Sasa tungekuwa kwenye somo lingine ningefundisha hiki kitu. Biblia inasema ilikuwa ni zamu ya nne. Wavuvi wanakuwa na zamu. Kuna zamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na zamu ya nne usiku wa manane. Kwa hiyo Yesu aliwaacha kusoma topic, akawaambia wavuke kwenda ng'ambo. Yeye akaenda mlimani kuomba. Akaja kule baharini akakuta chombo kinapigwa na upepo, mawimbi ya kutosha. Ni usiku. Yesu akaja tembea juu ya bahari, pa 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 pa, kama nchi kavu tu. Haleluya. Biblia inasema wanafunzi wakaona, wakafikiri ni kivuli. Tungesema hao pepo, si baharini usiku, si ni mzuka huu unaotembea juu ya bahari usiku, mtu anachapa pa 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 kwenye maji. Hivi umeelewa ninachofundisha hapa? Yeye anatokea kwenye maji na mwiba kwa pa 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 pa, wakaogopa. Hebu nisikilize, kizuizi kingine cha imani, woga. Sasa ndindi ndindi, kishindo kikubwa kwenye hilo jambo lako, unaingiwa na woga. Wakapiga yowe. Tumeisha. Yesu akamwambia, mbona mmekuwa waoga? Petro akamwambia, kama ni wewe, maana yake jitambulishe, tukujue kama ni wewe. Akamwambia ni mimi. Akamwambia kama ni wewe, niamuru nije juu ya bahari kama wewe. Akamwambia njoo. Ni jamani, ilikuwa na imani ya ajabu. Kashusha mguu wa kwanza mbaa juu ya maji, bahari. Naongelea bahari, sio mto. Kule baharini katikati. Hatua ya pili mbaa, ya tatu, ya nne. Shetani akamwambia we. Shetani akainua wimbi kubwa likamuinua juu chini, juu boom. Sema ninazama. Hebu fikiri, ni mtu Yesu amekwambia njoo, mnatazamana. Hasingezama, maana Yesu ndiye aliyemwambia njoo. Wimbi lingemuinua likamshusha, akapanda nalo likamshusha mpaka akafika kwa Yesu. Kwa hiyo tunajifunza tunapoitwa na Yesu, Yesu anasema njoo. Kabla hujafika kwa Yesu, kinachoingia katikati ni nini? Mawimbi, vitisho, ili usifike pale Mungu anapotaka ufike. Kataa roho ya vitisho na mawimbi kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kataa roho ya vitisho na mawimbi. Ndicho shetani anachofanya kabla hatujafika. Yesu asema njoo kabla hujafika. Hapo katikati. Hebu sema hapo katikati. Kati ya Yesu na Petro likainuka wimbi kubwa likampiga. Hofu ikaingia. Akapiga yowe. Sema ninazama niokoe. Yesu akamwambia mbona umekuwa muoga wewe? Tena ndiye anawaambia mbona umekuwa muoga, si niko hapa na mimi nimesimama hapa kwenye hii bahari. Wote wamesimama. Hebu nisikilize. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi mnaelewa ninachofundisha? Bahari hiyo anayopiga kelele amezama, Yesu amesimama maji hayo hayo. Hivi naelewa maana hili somo? Maji hayo anayopiga kelele Yesu amesimama hapo hapo na Petro amesimama hapo hapo. Unaelewa imani ilivyo kubwa? Hapo sikiliza, ungesema wewe Yesu usiniambie. Anakuambia tembea kwenye maji. Yeye ndio yuko kwenye maji, yeye ndiye alianza kutembea kwenye maji. Paulo naye akataka kuapply ile, Petro kuapply ile imani, kaambiwa tembea. Tungesema kwenye kitisho hicho hicho na Yesu yuko hapo hapo. Maana yake kitisho hakiwezi kushinda nguvu ya Mungu. Haleluya. Palipo na Mungu hata kitisho kikija hakiwezi kushinda. Akaambia mbona umekuwa na hofu? Kwa kilichomsumbua sio maji, ni hofu. Kwani umesema maji? Ungesema alipoona lile wimbi hofu ikaingia. Tukasema jaribu lako linavyokuwa kubwa na kazana kuomba ndio linazidi kuwa kubwa. Unaacha kwanza, kama unaombea mtoto ndio unaona na jicho limegeuka, jamani naona ananifia hapa. Ndio lile pepo linatapalika liondoke. Haleluya. Badala ya kukazana unauliwa na nini? Na roho ya hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapoambiwa njoo, Mungu anapotuita kati yetu na Yesu, shetani anaingiza kitu hapo katikati. Petro aliingiziwa nini? Wimbi. Likainuka kubwa, likamuinua juu chini. Juu chini. Yasema akaanza kuzama. Sijaona Biblia ikisema ule upepo ulimuinua Yesu. Tumesoma vibaya eh? Msomaji ulionisomea.
Hatujawahi kuona mahala Yesu anapiga kelele, bali hiyo hiyo eneo hilo hilo. Hivi mnaliona ninachokufundisha? Eneo hilo amesimama Yesu, na hapo eneo hilo hilo kuna nani? Kuna Petro. Anayepiga kelele ni nani? Ni Petro. Na bahari hiyo hiyo, maji hayo hayo. Maana Yesu kama ameshinda, na sisi tunashinda kwa jina la Yesu. Kama bahari hiyo haikumzamisha Yesu, na utazama kwa bahari hiyo hiyo. Angekwambia njoo, kama amezama, asingekuwa na ujasiri kusema njoo. Kama ilishindwa kumzamisha Yesu, ninakwambia hilo jaribu nalo halitakuzamisha. Tungesema kama ni jaribu, Yesu amesimama hapo hapo kwenye hicho kitisho, Yesu yuko hapo hapo. Angalia Yesu anachosema. Acha roho ya woga, acha roho ya mashaka, acha roho ya hofu. Hata kama wimbi liinuke kama mlima Kilimanjaro, angalia neno Bwana alikwambia njoo, lisimamie, liamini, utavuka hapo kwa jina la Yesu. Shida tulionayo, tunaangalia vitisho zaidi, tunaangalia vitisho zaidi, tunaangalia woga, tunakuwa na roho ya woga zaidi kuangalia ni kitisho. Hebu sema kitisho. Wimbi lilikuwa kama kitisho cha kuzima ile imani. Mimi sijui hata niongeje mnielewe jamani. Hivi mnanielewa? Nasema hivi, Yesu amesimama kwenye bahari hiyo hiyo. Tena hatua chache tu. Wako wote hapo. Kwani aliyetaka kutembea na nani? Si ni Petro. Ambia kama ni wewe niamuru nije. Yesu alikuwa anachapua tu kwenye bahari kama nchi kavu saa zote tu anawafuata. Haleluya. Anakanyaga pa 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 pa. Halo. Injili ingine inasema alipokemea bahari ikanyamaza, wanafunzi wakamaka. Wakasema ni nani huyu basi? Maana hata pepo na bahari vya mtii, yeye ndiye aliyeviumba. Aweza tiisha kila kitu, aweza tiisha kila upepo, aweza tiisha kila upepo kwenye maisha yako. Hata kama kuna dhoruba inavuma namna gani, alitiisha baharini, hata jioni ya leo anaweza akatiisha hiyo dhoruba kwenye maisha yako. Bwana anaweza akainyamazisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Hiyo dhoruba. Shida tunaangalia sana nini? Naongea. Tunaangalia nini? Dhoruba. Kuliko kuangalia Mungu anachosema. Inaweza ikawa ni ugonjwa. Inaweza ikawa nini? Madeni. Shetani anajaniza kuja madeni. Haleluya. Ugonjwa. Ndoa. Kitimtimu kimeinuka kwenye ndoa. Unaonekana kama hausikii mle ndani, thamani imeisha. Bwana anaweza akatuliza hiyo dhoruba. Bwana anaweza akaondoa hayo mawimbi. Ukisimama ukainua macho ukatazama msalabani, Mungu anaweza akaondoa. Wengine kitisho, nguvu za giza usiku ndio hawalali. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji wa ulindao wakesha bure. Ukiliamini neno la Mungu ukaliamini, Bwana anakuja kuwa mlinzi, anatuma malaika, Bwana anakuja kulinda mji wako kwa jina la Yesu. Bwana asipoulinda mji.
Amina.
Weka mazindiko kama yote, mapepo yatapita tu. Wewe usimeenda hapo kwesewa, watakuendea Pemba pakubwa zaidi. Umebaki na mapembo yako nani ya kwesewa hapo, mapembe ya ng'ombe yanaoza hapo, wanakupiga, wanakuvuka, wanavuka maji wanaenda hapo. Ukienda hapo wanakuendea Nigeria. Wewe enda mbinguni sehemu ambako hakuna anayefika. Wewe kata rufaa, nenda mahakama ya rufaa, nenda mahali ambapo hawafiki.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe nenda hapo. Hey, Yesu ni mzuri.
Sana.
Wewe si mtaka shauri yako.
Sana, Yesu mzuri sana.
Nasema hivi, Yesu ni mzuri, acha tubwede. Wazikuwa wanasema acha tubwede.
Sana.
Hey.
Sana.
Tukiwa na Yesu cha kubweda, acha tubwede.
Sana.
Haleluya.
Amina.
Hey, acha tubwede na Yesu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa Yesu kuna raha.
Sana.
Tumeona uzuri wa Yesu. Tumeona Mungu akitutendea. Tusingesimama tukahubiri kwa ujasiri. Tuna uhakika tumeona. Tumeona Mungu akifanya na anaendelea kufanya. Alifanya jana na leo atafanya, na kesho atafanya, na mwaka kesho atafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata usipoamini haimzuii Mungu. Ndio baba mnaamini, aliuza mnaamini. Kwa kutokuamini kwako hakuzuii utendaji wa Mungu.
Kuto kumwamini kwako hakuzuii, wewe ndio unabaki na shida yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio unabaki. Wewe ndio unabaki. Sikiliza, kuombewa ni jambo jitoweza kuja tukakuombea hapa. Kama moyo wako uamini utatoka kapa. Yule mama alisema nitaenda, alisema na moyo wako. Semesha kwanza moyo wako, shughulika kwanza na moyo wako. Kituo cha Mungu kuja kwanza, akija anakuja kwenye moyo wako. Moyo wako ukoje? Moyo wako umepondeka? Nikupe ikusaidie ya kwenda kulalia. Haleluya. Biblia inasema kwa kusudi hili mwana Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja na kuziharibu kazi za shetani. Ili Mungu adhihirishwe na kuvunja kazi za shetani, lazima ukubali kwanza kutubu. Ukishakubali kutubu, kazi za shetani zitavunjika tu ndani yako. Watu wanataka aje awatoe mapepo wakati hawataki kuacha dhambi. Wanataka aje awatoe magonjwa wakati hawataki kutengeneza.
Amina.
Sema kwa kusudi hili mwana Adamu alidhihirishwa. Mwana Adamu amedhihirishwa. Udhihirisho wake tutengeneze kwanza mahusiano yetu na Mungu. Yakisha kaa vizuri, hizo kazi za shetani zitavunjika tu zenyewe. Zikivunjika zenyewe na mapepo yataondoka yenyewe, yatakosa uhalali. Hata roho inayokutesa itakosa uhalali.
Amina.
Tuna kazi ya kuombea watu ambao wamefunga. Hello? Tuna wakati mgumu, unaombea mtu moyo wako umeziba ndi. Mungu hamtaki. Wewe omba, pokea. Moyo uko siri, huyo upokee, mwisho tutakuombea mpaka tukuchubue na kichwa. Fungua moyo wako kwanza. Haleluya. Tengeneza kwanza. Kila kitu kina ukanuni ya kwake. Kisha tengeneza. Na kwambia Mungu akisha kusamehe. Ninakwambia. Hivi nikwambie kitu kikubwa. Hivi najua tunatubu ili weje? Tunatubu tunapatana na Mungu, sio mchungaji. Unatengeneza uhusiano wako na Mungu uliomkosea. Ni uhusiano wako na Mungu wako unarudi. Mzee, nasema ni uhusiano wako na Mungu unarudi. Mama, nasema ni uhusiano wako na Mungu unarudi. Binti, ni uhusiano wako na Mungu unarudi. Haleluya. Uhusiano na Mungu ukirudi, mahusiano yakirudi namna hii, ni kwambia mahusiano na Mungu yakisharudi, nisikilize. Ile roho ambayo ilikuwa inakutesa, Mungu akisha kuja kwako. Hebu nisikilize. Tuna kitu hivi. Tunaona hii gap hapa, hii nafasi hapa. Tunaona hii nafasi hapa. Mimi ni mwinjilisti, sio mwalimu. Hivi tumetengeneza hapa, tukaweka na kiti kingine hapa, tukafunga hapa. Kuna muunganiko. Pakiwa hapa pana gap. Kwa hiyo dhambi imetutenga na Mungu namna hii, wa huku ni wa huku na huku ni wa huku. Tunapotubu tunatengeneza daraja la upatanisho linatoka kwa Mungu na sisi. Mungu anakuja kule, anatutembelea mchana na usiku. Ule uhusiano wako tu na Mungu ukija, ile fellowship yako na Mungu. Nasema nini? Fellowship yako na Mungu. Ile sijasema kuombea tu, ule uhusiano wako na Mungu tu anakuja. Asubuhi Mungu anakuja, jioni anakuja, anakuambia mapepo yanakusanya virago, yanaenda. Hayawezi yakakaa hapo.
Amina.
Yanakusanya kila kitu. Oh, si umesikia huyo aliyopiga kelele? Ni mtu kaitwa kwenye nyumba mtu kwenda kujenga, mtu mashetani yakapanda. Yaani mtu kaingia tu, mtu kaibuka huko. Umesikia hiyo ushuhuda hapo leo waliokuwepo? Yaani mtu kaingia akasema nyie ndio mlioniita, pakaharibika pale. Nini? Amekaa pale, nguvu ya Mungu imekuja upande huku umepata shida. Mungu madakika tu anahojiana wapatanie saiti, akaambia huwezi kujenga hapa. Akasema si nyie ndio mmeniita? Hivi unaelewa nacho? Wewe ni kama sanduku la agano la Mungu, unatembea na nguvu ya Mungu ndani yako. Wewe unatembea na nguvu ya Mungu ndani yako. Haleluya. Kwa unapokosana na Mungu namna hiyo, unapofanya dhambi, uhusiano na Mungu unakata. Unabaki hapa, Mungu haji hapa. Kwa hiyo anayokutembelea ni yale madudu ya nguvu za giza ndio yanayokuzunguka. Sasa unatubu, ukasarenda kwa Mungu, umetengeneza mahusiano yako, umetengeneza na Mungu. Na kwambia umetubu, umepatana na Mungu. Mungu akikuridhia, akikusamehe, anakutembelea na kutangazia msamaha. Maana yake umekuwa mwana. Kama mwana umekuwa mrithi, Unarithi pamoja na Kristo, na ufalme wa Mungu unakuja, na uweza unakuja, na kibali kinakuja, na uponyaji unakuja. Unapewa na ofa ya ulinzi. Anasema atakuagizia malaika watakulinda, njia utakazoendea malaika watakulinda. Sikiliza, wachawi wote wanaokuambia wanaambia hapa pameharibika, wanakusanya makorokoro wanaondoka. Hivi na leo ninachokwambia, hawahitaji kuambia toka pepo. Wala sio sawa kusema toka pepo. Haleluya. Wanajikusanya wenyewe. Kwa kusudi mwanadamu alidhihirishwa ili kuzivunja. Kwa hiyo ninachokufundisha hapa kwenye hii somo la imani, Mungu akusaidie ili nao utendee, usitoke patupu tu. Ukalazimisha imani wakati una uhusiano mzuri na Mungu. Ukitoka katengeneze na Mungu. Kama kuna dhambi inayokusumbua mwambie Mungu akusaidie iondoke. Kama kuna kitu kimeshika moyo wako kibaya ondoa. Na kuambia ukiondoa kitaruhusu Mungu aanze kufanya kazi na wewe. Na uponyaji unakuja tu. Kila kitu kinakuja tu. Baraka inakuja tu. Tuulize sisi tunaombea tunapata wakati mgumu saa nyingine. Tukiomba sawa na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Ndugu yangu Andrew Mlaki, unakumbuka siku moja tukiwa hapa, wamekuja wadada watatu. Wale wanaitwa kina dada Poa. Mbia, mzee, tumesikia mnaombea watu hapa. Umevaa na mashanga huko miguuni. Mzee, tunasikia mnaombea watu. Kaambia tunaombea watu. Tuna wiki nzima wanaume wanatupita kama visiki tu hatujapata. Tunataka tukadange muombe tukapate madanga. Wewe ungekuwa ni wewe unaombaje? Hapa. Na yule madam alikuwepo sema hapa leo wasema tumeingia choo cha kike sasa leo wanaume. Hapa. Ibada imeisha kwa mwaka juzi tunaangaliana namna hii. Yaani tuna wiki hata simu hatupigiwi. Kwa tuwaombee mkaibe waume za watu. Mnaowachukua ni wa kwenu, ni wana wenyewe, lakini hatujapata wiki nzima. Watu wamekuja kwenye nini? Naongea. Watu wamekuja kwenye nini? Wewe ungekuwa ni ungeombaje? Wewe ungekuwa ni ungeombaje? Na safari ya dharura. Safari ya dharura wakati umeshakingwa na watu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaona watu wasipojua nguvu ya Mungu, wanajua kila kitu kinaombewa. Mungu anajibu maombi sawa sawa, tukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Amina.
Kwa hiyo kuna mwingine anang'ang'ana, mume ni wa mtu, baba kamata kabisa wiki hajaleta na kung'uta kung'uta alete huko. We, kama mama ameomba vizuri, huyo mama kama ni muombaji, hiyo ndio umenyang'anywa, ng'ang'ana upate wa kwako. Kuna watu anaamka saa 9 usiku, unaenda sebuleni na nyata. Baba baba tapara tapa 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 tapa. Yule baba yule tandamba tanda wa kwako. Wa kwako. Unajimwamba fainaye wa kwako. Kama sio uhuni tu. Tukiamua kuhubiri watu watakimbia wote hapa. Si mwenyewe ya kuongwa, nywele zenyewe za kuongwa. Wewe. Halafu nataka Mungu akutendee. Tunakupeleka kidogo kidogo. Hebu sema tunakupeleka kidogo kidogo. Neno likiingia, likifika vizuri, ukijua kweli kitakuweka huru. Si umekuja gereji. Tundo tunakunyoosha taratibu, mwisho tunaweka rula namna hii unapendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usishangae kuna wengine hapa wameshika watu wa watu, mwezi hujapewa mahitaji baba. Na vitendo vya imani kabisa unamchukulia. Subutu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Si ndio injili hiyo tupone?
Ongea tu.
Si tu Kwa nini ukiomba kupata kwako kuna ubaya gani?
Ongea.
Umeshindwa, njoo nikuombee upate. Wapo tu. Haleluya. Kuna njema zinazunguka hazijaoa. Haleluya.
Naweza sema mimi napataka saa nyingine napataka mtu ambia niombe nipate mke mzuri. Halafu hujaona ambia sijaona. Halafu anakuja na mdada akwambia niombe nipate mwanamume mzuri. Sasa ingekuwa sio kwambia Mungu si umkutanishe na huyu, lakini kwa sababu Mungu hajakwambia huwezi kusema, unanyamaza tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo naongea mahusiano. Kwa hiyo tukawaambia ngoja tuwaombee mpate. Kama mshikane mikono wakati tukawazunguka, mguu yako nakumbuka tukawazunguka hivi. Tukawaambia ngoja kwanza tuwape kitu kimoja. Tukawaambia ngoja tuwape kwanza Yesu ili akawape madanga. Haleluya. Sema sala ya toba. Kwenye sala ya toba akadondoka mapepo. Kesi ikaishia hapo. Walipokunguta yale mapepo yalipoisha uasherati na uzinzi, mnataka kwenda kudanga, hawataki, wakaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe hujaona kwa roho nyingine hiyo? Ile ni roho nyingine. Sasa ndio utumishi huo. Unajua kwa hiyo hata shetani mnaweza ukaona maombi. Kwa swala la maombi ni issue, ni inahitaji uone mnaletewa mpaka mahitaji. Si kila kitu tunaomba. Tunaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nakwambia hivi, unapokaa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ninakwambia haya matakataka mengine Mungu akija kwako yataondoka. Mbona sasa mmeitikia kidogo kidogo? Si dawa tunywe tupone. Mungu awabariki marafiki zangu.
Amina. Shika sadaka yako, tunaenda kumtolea.